Tulifunzwa na baba akatupatia a story about two runners. Mmoja akawa Jesus is Lord. Hallelujah. Kwa huo mfano kuna mmoja ambaye alikuwa amemaliza before time, and then there was the other one that was behind him that pushed this person, and this person won. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. Kama haukuweko, tafadhali ingia YouTube, service iko pale, ingia Facebook, utapata services zetu mahali pale zote. In Jesus name, amen. Today, I want to bring you good news. We have a man of God who has already won many battles. Na hana wivu, hana uchoyo, hakufichi, ako tayari kukusukuma pia wewe ushinde. Hallelujah. Can you be on our feet as we welcome the man of God, Apostle Paul Njoroge? Welcome, Daddy.
Thank you. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
Can testify more than my mind can comprehend. See, I've seen the wonders of your grace. I'm so sure that this is not the end. More than my mind can testify. More than my mind, more than my mind can comprehend. Oh, I've seen the wonders of your grace. I'm so sure that this is not the end. Oh, Ezebube, Ezebube, see how far you brought me. Ezebube, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace all my days. I will sing your praise. Ezebube, Ezebube, see how far you brought my God. Ezebube, I'm so glad you found me worthy.
Sing your praise. Ezebube, Ezebube, see how far you brought me. Ezebube, I'm so glad you found me worthy. Yes, Lord, I can see, I can see, I can tell, I know, and I know it's your grace all my days. I will sing your praise.
Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We give you worship and glory.
Tunakupa sifa na ibada.
Thank you because of what you have for us today.
Asante kwa sababu ya kile ulicho nacho kwetu siku ya leo.
May you minister to every one of us
Hudumia kila mmoja wetu.
and let the glory come back to you.
Na wacha utukufu ukurejelee.
In Jesus' name we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen. Let's give Jesus a mighty hand of praise.
Amen.
Thank you. Thank you so much, praise team, for the good job that you've done.
Asante sana kikundi cha sifa na ibada kwa kazi nzuri mliofanya.
You are a huge blessing to this commission.
Nyinyi ni baraka kubwa sana katika hii tume.
Let's appreciate them one more time.
Wacha tuwasherehekee mara moja.
Amen. And please be seated in God's presence.
Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
I want to thank God because of today.
Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
It's a great day that the Lord has made.
Ni siku njema ambayo Bwana ameiweka.
You can decide that it's going to be your day of rejoicing
Unaweza kuamua kwamba itakuwa siku yako ya kufurahia
because it is your God who has made this day.
kwa sababu ni Mungu wako ambayo ameiweka na kuitenga hii siku.
So one more time, I want to welcome us to today's service
Kwa hivyo mara nyingine moja nataka kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo.
in this month of enforcing triumph.
Katika huu mwezi wa kusisitiza ushindi.
And today we're going to go all warfare.
Na siku ya leo tutaingia katika vita.
We're going to pray, we're going to fight, we're going to enforce our triumph.
Tutaomba, tutapigana na tutasisitiza ushindi.
By now, you have known that triumph is not free.
Kwa sasa umejua ya kwamba ushindi hauji bure bure.
You got to do something about it.
Unahitaji ufanye kitu kwa sababu ya ule ushindi.
So today, I'm believing for someone's deliverance.
Kwa hivyo siku ya leo naaminia ukombozi wa mtu.
I'm believing there is a family whose history must be changed.
Naamini kwamba kuna familia ambayo historia yao lazima ibadilishwe.
There is a destiny that must be rescued today.
Kuna hatma ambayo lazima iokolewe siku ya leo.
In God's agenda, He has you in mind.
Katika maada ya Mungu ako nawe katika mafikira yake.
And He wants you to win.
Na anataka ushinde.
He wants to see you triumphing.
Anataka kuona ukiingia katika ushindi.
Romans 8 and verse 7, he says that in all these things, we are more than conquerors in Christ Jesus.
Warumi 8:37 inasema ya kwamba katika haya mambo yote sisi tu zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu.
So Jesus expects you and I to be conquerors.
Kwa hivyo Yesu anatutarajia mimi nawe tuwe zaidi ya washindi.
In 1 John chapter 5, verses 4,
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4.
and this is the victory that overcometh the world, even your faith.
Na huu ndio ushindi ambao unaupita ulimwengu hata imani yako.
So in God's agenda, He wants you to win.
Kwa hivyo katika mada ya Mungu anataka ushinde.
So whatever it is you've been struggling with,
Chochote ambacho umekuwa uking'ang'ana nacho,
God wants you to overcome it.
Mungu anataka ukishinde.
And today we're going to enforce our triumph in Jesus' name.
Na siku ya leo tutasisitiza ushindi wetu katika jina la Yesu.
So I will be addressing us on the subject, battles against your triumph.
Kwa hivyo nitakuwa nikishughulikia mada vita vinavyokuja kinyume na ushindi wako.
Because if you recognize these battles, then you can now deal with them with understanding.
Kwa sababu ukitambua hivi vita basi utakumbana navyo na kuelewa.
So I pray that God will give you understanding.
Kwa hivyo naomba ya kwamba Mungu atakupa kufahamu.
There are battles that come to stop your triumph.
Kuna vita ambavyo vinakuja kuzuia ushindi wako.
And they come in different ways.
Na hivi vita vinakuja katika njia tofauti tofauti.
And I'll be showing us about 7 or 8 ways
Na nitakuwa na kuonyesha njia 7 ama 8
that those battles can be brought to you.
ambavyo hivi vita vinaweza kuletwa kwako.
And as we identify those battles,
Na tunapotambua hivi vita,
we shall be reversing whatever has happened
tutakuwa tunaenda tunageuza chochote ambacho kimetendeka katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. The very first way battles are leveled against your triumph is through prophetic actions.
Njia ya kwanza ambayo vita inakuja dhidi ya ushindi wako ni matangazo ya kinabii, matendo ya kinabii.
Matendo. Prophetic actions.
Matendo ya kinabii.
I know of a man of God
Ninamjua mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa na ufahamu mwingi,
who was very bright, but around age 4, 5 thereabout,
lakini akiwa miaka 4 ama 5,
his auntie came and laid her hand
shangazi yake akaja akamwekelea mkono.
on his head.
Akamwekelea huyo mtumishi wa Mungu mkono, akampapasa papasa tu kichwa.
Just touching like that. And from that day going forward,
Na tangia hiyo siku kusonga mbele,
he started having convulsions that culminated in epilepsy for the next 17 years.
alianza kuanguka anguka chini na baadaye akapatwa na ugonjwa wa kifafa.
Kifafa. Can you imagine just touching your head?
Yaani kukupapasa tu kichwa,
And epilepsy becomes the end result for the next 17 years.
na kifafa unakaa nacho kwa miaka 17.
Because somebody decided to do an action
Kwa sababu mtu aliamua kufanya tendo
to corrupt the beauty of the destiny this guy carried.
la kuharibu hatima ambayo huyu jamaa alikuwa nayo.
After 17 years,
Baada ya miaka 17,
that is when he met a man of God,
hapa ndipo alipokutana na mtumishi wa Mungu, akamuombea na
prayed for him, and reversed the prophetic action.
akageuza lile tendo la kinabii.
Another lady was married,
Huyu dada mwingine ambaye alikuwa pia ameolewa
and a witch in that area
na mrogi katika ile sehemu yao, akakutana na yeye na akamwambia,
met her and told her, have you ever seen a tortoise carrying a baby on her back?
je, umemwona kobe akibeba mtoto katika mgongo wake?
You will never carry a baby.
Hautawahi kubeba mtoto.
Prophetic actions are all over.
Matendo ya kinabii yako kila mahali.
I know of another individual.
Ninajua pia mwingine
He befriended a girlfriend of his father.
akapata urafiki na rafiki ya baba yake binti,
And the father was so angry.
na baba yake akakasirika sana,
He planted a tree in the compound
akapanda mti katika ile nyumba waliokuwa wanaishi,
and said, just as this tree is alone,
na akasema kama vile huu mti uko peke yake, utaishi peke yako milele.
you will always be alone. I don't know what prophetic action has been done against you.
Sijui ni tendo gani la kinabii ambalo limetendwa kinyume nawe.
I don't know whether those prophetic action has to do with money.
Sijui kama hilo tendo pia linahusiana na fedha.
I don't know whether it's a wall that has been built around you.
Sijui kama ni ukuta ambao umekuzunguka.
But I pray in the mighty name of Jesus,
Lakini naomba katika jina kuu la Yesu,
every prophetic action
kila tendo la kinabii
that has been done to fight your triumph,
ambalo limefanywa kushindana na ushindi wako,
today by the blood of Jesus, may that prophetic action become null and void.
leo kwa damu ya Yesu, wacha ile tendo la kinabii litokomee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In Ezekiel chapter 4 verses 1 to verse 3,
Katika Ezekieli 4:1-3,
God instructed Prophet Ezekiel to do a prophetic action.
Mungu alimwagiza nabii Ezekieli afanye tendo la kinabii.
Thou also, from verse 1, Ezekiel 4 from verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza,
Thou also, son of man, take thee a tile and lay it before thee, and portray upon it the city, even Jerusalem.
Wewe nawe mwanadamu jipatie tofali uliweke mbele yako, kisha chora juu yake mfano wa mji, yani Yerusalemu.
Verses 2.
Mstari wa pili,
And lay siege against it, and build a fort against it, and cast a mount against it, set the camp also against it, and set battering rams against it round about.
ukauhusuru ukajenge ngome juu yake na kufanya boma juu yake, ukaweke makambi juu yake na kuweka magogo ya kubomoa yazunguke pande zote.
Verse 3, moreover, take thou unto thee an iron pan, and set it for a wall of iron between thee and the city, and set thy face against it, and it shall be besieged, and thou shalt lay siege against it. This shall be a sign to the house of Israel.
Kisha ujipatie bamba la chuma, ukalisalimishe liwe ukuta wa chuma kati yako wewe na mji huo, ukauelekeze uso wako juu yake, nao utahusuriwa, nawe utauhusuru. Hili litakuwa ishara kwa nyumba ya Israeli.
Look at that. Ezekiel is told just to take like a paper
Ezekieli anaambiwa achukue tu kama kijikaratasi, alafu tu
and then to just draw. Draw the city.
achore ule mji, achore ukuta.
Draw a wall. Then he was told, as for you, make sure you put an iron wall around yourself.
Alafu akaambiwa kwako wewe jiwekee ukuta wa chuma ukuzunguke.
And God told him, this will be a sign.
Na Mungu akamwambia hii itakuwa ishara.
And soon after, exactly what he drew happened.
Na baadaye vile alivyochora kukatendeka.
We operate a kingdom that has so many spiritual technologies
Tunafanya kazi katika ufalme ambao una teknolojia nyingi sana za kiroho
to ensure that you live a life of victory.
ili zikuwezeshe wewe kuishi maisha ya ushindi.
The devil is also aware of this.
Shetani pia anaelewa haya.
Remember, he used to be with God.
Kumbuka alikuwa na Mungu.
And therefore, he has so many counterfeits
Kwa hivyo ana uongo na udanganyifu mwingi
over how to do actions that are prophetic in nature.
jinsi ya kufanya tendo za kinabii.
I don't know today what action has been done.
Sijui leo ni tendo gani limetendeka.
Maybe after you were born,
Pengine kabla hujazaliwa,
your umbilical cord was taken someplace.
umbilical cord yako ilipelekwa pahali, kitovu chako kilipelekwa pahali.
Kitov. Maybe something was said to you.
Pengine kuna kitu ambacho uliambiwa.
Maybe it is your first hair.
Pengine ni nywele yako ya kwanza.
You all know that there are some places the first hair, the mother is not allowed to shave.
Unajua kuna tamaduni zingine ambazo mama haruhusiwi kunyoa nywele yako ya kwanza ukizaliwa.
You know there are places the umbilical cord is not thrown anywhere.
Unajua kuna tamaduni ambazo kitovu hakitupwi pahali popote.
You take it, you find a banana, whatever, and then you put it there and you speak.
Unakichukua, unaweka pengine karibu na ndizi, unaipeleka pale na unanena, unaizika.
Maybe after you are born, there is a specific individual that must hold you.
Pengine kabla ya wewe ukizaliwa, yani kuna mtu ambaye lazima awe wa kwanza akushike wewe, akupakate na aseme mambo fulani.
And they said some things. I remember Jeremiah cursing the person who announced that he was a son.
Nakumbuka Yeremia akimlaani yule aliyetangaza ya kwamba kijana mtoto amezaliwa.
He knew his problem began from that individual.
Alijua shida zake zilianza na yule ambaye alimtangaza.
And some of you know where your problem has begun.
Na mnajua wengine wenu pahali shida zenu zilipoanza.
Some of you already are aware
Wengine wenu mko na ufahamu ya kwamba yote yalikuwa sawa mpaka mtu fulani akaja akakumbana na njia yako na akatenda jambo.
that all was okay until somebody crossed your path and did something. Do you know I became a lunatic after eating liver?
Unajua nilifanyika mwenda wazimu baada ya kula ini.
I was just given liver by a wicked auntie of mine.
Nilipewa ini na shangazi yangu mmoja muovu.
And that single meal opened a door in the spirit.
that tortured me for the next 4 years.
Na hicho chakula kikafungua mlango katika roho ambaye ilinitesa kwa miaka 4.
But I thank God.
Lakini namshukuru Mungu.
Whatever the enemy has done,
Chochote ambacho adui amefanya, Mungu anaweza kukigeuza.
God can undo it. Oh, you didn't hear me.
Haujanisikia?
Whatever the enemy has been doing in your life,
Chochote ambacho adui amekuwa akifanya maishani mwako, Bwana atakirejesha, atakigeuza.
the Lord can undo it. Whatever has been tied in your life,
Chochote ambacho kimefungwa katika maisha yako, Mungu atakifungua.
God can untie. I pray for you right now in the name of Jesus.
Ninakuombea wewe sasa katika jina la Yesu.
Any action that has been done against your destiny,
Tendo lolote lililofanywa kinyume na hatima yako, hata kama walitumia maji ama walitumia chombo ama walitumia mchanga ama walitumia jina lako ama walitumia jinsia yako, sasa katika jina la Yesu
whether they used water or they used an object or they used soil or they used your name or they used your gender, right now in the name of Jesus, I renounce those prophetic actions.
ninakataana na hayo matendo ya kinabii.
I renounce those prophetic actions.
Ninakataana na hayo matendo ya kinabii.
I renounce those demonic actions.
Ninakataana na hayo matendo ya kishetani katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I decree every assignment that the enemy has been given over your money, over your mind, over your body, over your marriage, over your destiny, right now, expire.
Ninatangaza kila kazi ambayo adui amepewa juu ya pesa zako, juu ya mawazo yako, juu ya mwili wako, juu ya ndoa yako, juu ya hatima yako, sasa hivi tokomea, tokomea katika jina la Yesu.
Expire now. In the name of Jesus, I deliver you. I deliver you.
Ninakukomboa, ninakukomboa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Be delivered today.
Kombolewa sasa, kombolewa sasa, kombolewa sasa.
Be delivered today. Be delivered today. Where they said you cannot,
Waliposema hutaweza, nasema utaweza.
I say you can do it. Where you said you will not, I say you can.
Waliposema hautaweza, nasema utaweza.
Receive that grace now.
Pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa katika jina la Yesu.
Receive that grace now. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Asanti Roho Mtakatifu, asanti Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. Anybody's star
Nyota ya mtu yeyote
that has been covered in any witchcraft pot,
ambayo imefunikwa katika nyungu zozote za warogi, na ichukurejesha sasa, na irejesha kwako sasa katika jina la Yesu.
I retrieve it for you. I retrieve it for you. In the name of Jesus. Any object representing you
Kila chombo ambacho kinakusimamia wewe katika madhabahu yoyote ya kishetani, enda sasa, shika moto, shika moto, shika moto katika jina la Yesu.
on any evil altar, right now, catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Catch fire in the name of Jesus.
Shika moto katika jina la Yesu.
Catch fire in the name of Jesus.
Shika moto katika jina la Yesu.
I withdraw your destiny.
Ninachukua tena hatima yako, ninaichukua tena katika jina la Yesu, kutokana na kila kifungo,
I withdraw your destiny in the name of Jesus from every bondage, from any coven of the witch.
kutokana na kila agano la urogi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Something great is happening already.
Kuna kitu kikuu kinatendeka tayari.
You have been fighting too much.
Umekuwa ukipigana sana, umekuwa ukifanya kazi sana, haukujua nini kinatendeka, lakini leo utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
You have been overworking too much. You did not know what was happening. But today, you shall know the truth, and the truth will set you free. So this truth is now setting you free.
Kwa hivyo huu ukweli unakuweka huru, unakuweka huru.
Is setting you free. Be it a family member, be it a mom, or somebody in the territory, be it a hater of your family,
Uwe mtu wa jamii, awe mtu katika sehemu yako, akuwe mtu anayedharau familia yenu.
they are nullified in the name of Jesus. They are nullified in the name of Jesus.
Wamenyamazishwa katika jina la Yesu, wamenyamazishwa katika jina la Yesu.
Stand up 1 minute and make a prayer.
Simama dakika moja na ufanye ombi.
Just 1 minute in the name of Jesus and decree in Jesus' name.
Dakika moja katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus, any prophetic action against my life right now, by the blood of Jesus, I undo it.
Sema katika jina la Yesu. Kila tendo la kinabii dhidi ya maisha yangu sasa hivi, kwa damu ya Yesu
Make that your prayer. Make that prayer. Undo that prophetic action. Undo that prophetic action.
In the name of Jesus, delete it.
Katika jina la Yesu.
Delete that prophetic action.
Wacha itokomee, wacha ikose nguvu juu ya maisha yako,
Let it lose power over your life, over your womb, over your mind, over the work of your hand.
juu ya mawazo yako, juu ya kazi zako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every prophetic action that has been done against your children, I undo it now.
Kila tendo la kinabii ambalo limefanywa dhidi ya watoto wako na kikosesha nguvu, katika jina la Yesu, na kikosesha nguvu kila tendo la kinabii katika roho.
I undo it now. In the name of Jesus, I undo every prophetic action in the spirit. I undo it now. I undo it over your life, over your destiny. In the name of Jesus. What they stopped, I allow. What they shut down, I open it for you. In the name of Jesus. No limitation over your life. No limitation. No stagnation. No cases over your life. In the name of Jesus, receive your freedom. Receive your liberty. For where the Spirit of the Lord is, there is a liberty. Receive your liberation. Receive your liberation by the power of God.
Pokea uhuru wako kwa nguvu ya Mungu.
Every action that is contrary to God's purpose, I undo it now.
Kila tendo ambalo linaenda kinyume,
I undo it in the name of Jesus. In Jesus' name we have prayed.
katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Give the Lord a mighty hand of praise.
Tumpatie Bwana makofi ya shangwe.
I declare you are free.
Natangaza uko huru.
You are free.
Uko huru.
Hallelujah.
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 So shall it be in Jesus' name.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Please be seated in God's presence.
Tafadhali keti katika uwepo wa Bwana.
The number two, battles against your triumph are leveled over you
Vita vya pili ambavyo vinawekwa kinyume na ushindi wako
is through written ordinances.
ni mambo ambayo yalinakiliwa ama kuandikwa.
Writing down things.
Yakaandikwa chini, yakaandikwa.
Let me show you something in Jeremiah 22 verse 29 and verse 30.
Wacha nikuonyeshe kitu katika kitabu cha Yeremia.
O earth, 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 hear the word of the Lord.
Ewe
Jeremiah 22 verse 29 and 30.
Yeremia 22:29, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Verse 30, thus says the Lord, write ye this man childless, a man that shall not prosper in his days.
Mstari wa 30.
For no man of his seed shall prosper sitting upon the throne of David and ruling anymore in Judah.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Imagine. Imagine the earth is told to make a record.
Ebu waza kwamba nchi inaambiwa ifanye, iandike rekodi.
Just make a record.
Andika, unakili, andika.
This man was called Coniah.
Huyu mtu aliitwa Konaya.
And Coniah was in the lineage of Judah,
Na Konaya alikuwa katika uzao wa Yuda,
the tribe that was allowed to be rulers and kings.
ambao walikuwa wawe wafalme na watawala.
But somebody in between there
Lakini mtu hapo katikati
decided to say, although this one is supposed to be great,
akaamua akasema hata kama huyu alikuwa awe mkuu,
they summoned the power of the earth
akachukua nguvu ya nchi
and demanded that they keep a record
na akaamuru nchi iweke rekodi
to make sure he shall be childless,
ya kwamba hatakuwa na mtoto,
to make sure no matter whatever he does, he will never prosper,
ya kwamba chochote atakachofanya hatafanikiwa,
and to make sure there shall be no ruler in him.
na kuona ya kwamba hakutakuwa na mtawala ndani yake.
And it was written as so.
Na ikaandikwa hivyo.
Brethren, I want you to know,
Ndugu, nataka kuambia
we all came from the earth.
ya kwamba tulitoka katika nchi, tulitoka katika mchanga, na tutarudia mchanga.
We came from dust. And we shall return there. And when people want to fight others,
Na wakati watu wanataka kupigana na wengine,
they summon the power of the earth.
wanaita hiyo nguvu ya nchi.
Some summon the power of the sun.
Wengine wanaita nguvu ya jua,
Some summon the power of the moon or the stars.
wengine wanaita nguvu ya mwezi ama nyota,
And they say, may the sun strike you.
na wanasema wacha jua ikupige makali.
Or some say, may the moon strike you.
Wengine wanasema wacha mwezi ukupige makali.
That is why Psalms 91 says that the sun shall not strike you by day,
Ndiposa Zaburi 91 inasema ya kwamba jua
nor even the moon by night.
halitakupiga mchana wala mwezi usiku,
Because there is warfare all around us.
kwa sababu kuna vita kila pahali,
And they like to write
na wanapenda kuandika
that this one will not get married.
ya kwamba huyu hataolewa,
This will never stay long enough with the money.
huyu hatakaa kwa muda mrefu na pesa.
That's why some of you, you make so much money,
Ndiposa wengine wenu mnakuwa na pesa nyingi sana,
but you cannot show anything you have done.
lakini hauwezi kuonyesha umefanya nini na zile pesa,
Because there is something that has been done to make sure when money comes, you lose your head.
kwa sababu kuna kitu kimefanywa ili kwamba ukipata pesa wewe akili yako inapotea, na wewe unafanya kazi kwa bidii.
And you are hardworking. But today I am praying for you.
Lakini leo nakuombea, kila andiko
Any handwriting that has been written contrary to your destiny,
ambalo limeandikwa kinyume na hatima yako,
today by the blood of Jesus, we are deleting every handwriting.
leo kwa damu ya Yesu tunafuta kila andiko,
Oh, we are deleting every handwriting in the mighty name of Jesus.
tunafuta kila andiko katika jina kuu la Yesu.
Look at Colossians 2 and verse 14 so that you understand this.
Angalia Wakolosai 2:14.
Colossians chapter 2 and verse 14.
Wakolosai 2:14.
The Bible says, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
That there was an ordinance, there was a written ordinance that needed to be deleted.
Ya kwamba kuna hati iliyokuwa imeandikwa iliyohitajika kuondolewa.
And when Jesus was on the cross,
Na wakati Yesu alipokuwa msalabani,
by the power he released from the cross,
kwa nguvu ambayo aliachilia msalabani, kila hati inaweza kufutwa, inaweza kufutwa.
any handwriting, it can be deleted. It can be deleted. Whether it was written 400 years ago
Iwe iliandikwa miaka 400 iliyopita ama iliandikwa hii wiki,
or it was written this week. Whether it was written during your dowry
iwe iliandikwa wakati ulipokuwa unaposwa
or it was written after you failed your Form 4.
ama uliandikwa baada ya wewe kufeli form 4, kila hati ambayo imeandikwa kufanya maisha yako yawe magumu, kwa damu ya Yesu msalabani, hiyo hati iondolewe sasa, iondolewe sasa, iondolewe sasa.
Any handwriting that has been written to make your life difficult, by the blood of Jesus on the cross, that handwriting be deleted now. Be deleted now. Be deleted now. Any handwriting releasing judgment on your effort, releasing judgment on your destiny, in the name of Jesus, be deleted.
Kila hati ambayo inaachilia hukumu katika bidii yako, inaachilia hukumu juu ya hatima yako katika jina la Yesu, ondolewa, ondolewa, ondolewa.
Be deleted. Be deleted. Pharaoh wrote down,
Farao aliandika,
every child born who is a son
kila mwana aliyezaliwa ambaye ni kijana lazima afe.
must die. You and I know not everyone died.
Mimi na wewe tunajua sio kila mtu alikufa.
As a matter of fact, Moses, not only did he survive,
Musa sio kuishi, aliishi tu.
the same guy who had written
Yule ambaye aliandika alimlea.
brought him up. I am praying in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, kama vile Musa alivyotorokea, wewe pia utatorokea, utatoroka.
Just as Moses escaped, you will also escape. You will also escape. People, they will begin wondering, how did you escape?
Wataanza kushangaa, yani wewe ulitorokeje?
How did you make it?
Hivi wewe uliwezaje?
How did you get married?
Hey, vipi wewe uliolewa aje?
How did you get sons and daughters?
Ulipataje vijana na wasichana?
How did you thrive?
Wewe ulinawiri aje?
Because God, by this grace,
Mungu kwa sababu ya hii neema, kila Inaondolewa.
every handwriting is being deleted. Every handwriting is being deleted in the mighty name of Jesus.
Kila hati inafutwa katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was watching a movie this week.
Nilikuwa natazama movie wiki hii,
And in this movie, they were showing somebody in charge of life and death.
na katika hii movie walikuwa wanaonesha mtu ambaye anashikilia uhai na kifo.
And all he could do was just write the date of death.
Na vile tu angefanya ni kuandika siku ya kifo.
If he writes your date of death,
Akiandika siku yako ya kifo,
you can die through accident, you die either through suicide. By all means, that date, you must die.
hiyo siku lazima ife, iwe ni kujinyonga, iwe ni ajali, lazima ufe.
I don't know what has been written anywhere against your life.
Sijui ni nini ambacho kimeandikwa kinyume na maisha yako.
You don't need to know it.
Hauhitaji kukijua.
All you need to know is that any handwriting that is fighting your life today, it is deleted in the name of Jesus.
Kile unahitaji kujua ni kwamba kila hati ambayo inapigana na maisha yako leo imefutwa katika jina la Yesu.
It is deleted in the name of Jesus.
Imefutwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There was this man called Rechab
Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Rekabu katika Yeremia 35.
in Jeremiah 35. He called his children.
Akaita watoto wake,
He told them, you will never live in a good house.
akawaambia hamtaishi katika nyumba nzuri,
You will always live in tents.
mtaishi katika hema milele.
You will never have any serious project.
Hamutakuwa na mradi wa kumaanisha.
He told them, and you shall never plant.
Na akawaambia hamtapanda chochote,
You will be living like beggars.
mtakuwa mnaishi kama wanaoomba.
And in this chapter, God told Jeremiah,
Na katika hili andiko Mungu akamwambia Yeremia,
go tell them they can have the best.
enda uambie wanarekabi wanaweza kuwa na kile ambacho ni bora.
And they say no.
Wakasema hapana.
They quoted generational curse
Wakasema mambo yaliyotangazwa, laana iliyotangazwa ya kizazi,
that they cannot be able to live well.
ya kwamba hawawezi kuishi vyema.
Could you also be looking at your generation?
Je, wewe pia unaweza kuwa unaangalia uzao wako,
You look at your uncles, you look at your aunties,
unaangalia shangazi zako na mjomba wako, upande wa baba na upande wa mama, na unadhani umefanya kilicho bora?
both on your father's side and your mother's side, and you think you have done the best. Could you be suffering a generational item
Je, unaweza kuwa unateseka jambo ambalo ni za kizazi
because of an ordinance that has been moving from one generation to another?
kutokana na hati ya maandiko ambalo linatoka uzao mmoja hadi mwingine?
I am a strong believer
Mimi ninaamini kwa dhati
in the powerful blood of Jesus,
katika damu iliyo nguvu ya Yesu,
that when we are born again, we become new creatures.
ya kwamba tunapozaliwa mara tena tunakuwa viumbe vipya.
We become new creatures.
Tunakuwa viumbe vipya.
So new that the devil has no claim over us.
Yaani upya sana ya kwamba shetani hana lolote juu yetu.
Therefore, any generational item
Kwa hivyo kila hati ama jambo lolote za uzazi
that has been posted to your life,
ambalo limewekwa dhidi ya kinyume maisha yako, na kirudishia aliyekituma, kimrudie aliyemtuma.
back to the sender today. Back to the sender today. Let the ancestors collect their diseases from you.
Wacha wale wakale wachukue magonjwa yao.
Let the ancestors take their poverty away from you.
Wacha wazee wa kale wachukue umaskini wao kutoka kwako.
Let the ancestors collect every problem that they extended to you in the name of Jesus.
Wacha wazee wa kale wachukue mashida waliokuletea wewe katika jina la Yesu.
By the precious blood of Jesus, every written ordinance, I cancel it over your life.
Kupitia kwa damu ya thamani ya Yesu, kila hati iliyoandikwa ninaikanso juu ya maisha yako, naiondoa juu ya maisha yako.
I cancel it over your life. Maybe they said, because you are born a lady,
Wakasema pengine kwa sababu ulizaliwa ukiwa dada,
you will live as a beggar for the rest of your life.
utaishi kama kuombaomba kila maisha yako.
That handwriting is cancelled.
Hiyo hati imeondolewa, hiyo hati imefutwa.
That handwriting is cancelled. Maybe you have been cursed because you are born as a son.
Pengine ulilaaniwa kwa sababu ulizaliwa kama kijana.
Today In the name of Jesus, that handwriting does not apply to you.
Leo katika jina la Yesu, hiyo hati haiko juu yako tena.
In the mighty name of Jesus, hear the word of the Lord.
Katika jina la Yesu, sikia neno la Mungu.
You shall be great.
Utakuwa mkuu.
You shall be great.
Utakuwa mkuu.
You shall be the top, not the bottom.
Utakuwa kichwa sio mkia.
You shall be the head, not the tail.
Utakuwa kichwa sio mkia.
In the name of Jesus, you shall be celebrated.
Katika jina la Yesu utasherehekewa.
You are not a burden.
Wewe sio mzigo.
You are not a burden.
Wewe sio mzigo.
You are a blessing.
Wewe ni baraka.
You are not an accident.
Wewe sio ajali.
You are a fulfillment.
Wewe ni hatima iliyofikiana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So shall it be.
Itakuwa hivyo katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. So I write down today.
Kwa hivyo leo naandika
It is Psalms 45 verses 1
Zaburi 45:1
that says, my mouth is a pen of a ready writer.
inasema ya kwamba kinywa changu ni kalamu iliyo tayari ya mwandishi.
So we write using our mouth.
Kwa hivyo tunaandika kupitia kwa vinywa vyetu.
And I'm now writing as far as you're concerned.
Na sasa ninaandika mradi imekuhusu wewe.
Beginning today, that's the end of your pain.
Tangia leo, huo ndio mwisho wa uchungu wako.
I write in the spirit.
Ninaandika katika ulimwengu wa roho.
The end of your trouble is today.
Mwisho wa shida zako ni leo.
The end of your struggle is today.
Mwisho wa kung'ang'ana kwako ni leo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
After Pilate wrote that Jesus is the king of the Jews,
Baada ya Pilato kuandika ya kwamba Yesu ndiye mfalme wa Wayahudi,
they told him not to delete that and to write something else.
wakamwambia afute hiyo aandike kitu kingine.
He said, what I've written, I have written.
Akasema nilichoandika nimeandika.
And I announce to you, what I write today, it stands written that today, going forward, marks the end of your struggle.
Na ninakutangazia wewe leo, ninachoandika leo kinaandikika ya kwamba leo tasonga mbele inafikisha mwisho wa kung'ang'ana kwako.
Marks the end of every curse over your life.
Ni mwisho wa laana wa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You believe that, give Jesus a mighty hand of praise.
Umeamini hayo, mpe Yesu sifa na shangwe.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
So I see you rising higher and higher.
Naona ukiinuka na kuinuka zaidi.
I see you suddenly conceiving better ideas.
Ninaona ukipata mawazo bora.
I see you suddenly enjoying the blessings of God in your life.
Ninaona ghafla ukipata baraka za Mungu juu ya maisha yako.
I see the Lord making a highway for you.
Ninaona Mungu akikutengenezea njia kubwa.
You have been using a lot of pathways.
Umekuwa ukitumia vichochoro,
But suddenly I see the Lord make a highway for you.
lakini ghafla naona Mungu akikutengenezea njia kubwa.
I am seeing sweatless triumphs.
Ninaona ushindi ambao haujatoka na jasho.
Sweatless triumphs.
Ushindi ambao haujatolea jasho.
Sweatless triumphs.
Ushindi ambao haujatolea jasho.
Oh, some of you are understanding what I'm saying.
Wengine wenu wanaelewa ninachosema,
Because some of you, you really got to struggle to move one step.
kwa sababu wengine wenu mnang'ang'ana sana kutembea hatua moja, lakini wengine ni kama hawang'ang'ani, yani wanatembea tu,
Yet others is like they are not struggling. They just move on. It's like everything is supporting them.
ni kama kila kitu kinawashikilia.
But some of you, to move just one step, you have to fast.
Lakini wengine wenu kusonga hatua moja mbele lazima ufunge, utoe mbegu, lazima uombe, lazima utumikie, lazima ung'ang'ane sana.
You have to give a seed. You've got to pray. You got to serve. You got to really struggle. But today, there is a shift in the spirit.
Lakini leo kuna kugeuza katika ulimwengu wa roho.
There is a shift in the spirit.
Kuna ugeuzo katika ulimwengu wa kiroho.
The spotlight is upon you.
Ule mwanga umekung'ang'ia, hauwezi kuzuiwa tena.
You cannot be stopped again. Bigger things are coming your way.
Mambo makuu yanakuja njiani mwako.
Greater things are coming your way.
Mambo makubwa sana yanakuja njiani mwako.
Your tears are finally drying.
Machozi yako yanaisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Number three way.
Njia ya tatu,
Where how your triumph is fought
Vile ushindi wako unavyopigana nao
is through spoken words.
ni kupitia maneno yaliyonenwa.
These words could have been spoken by somebody who is already dead.
Haya maneno yanaweza kuwa yamenenwa na mtu ambaye amekufa tayari,
Or these words could be spoken by somebody who is already living.
ama yamenenwa na mtu ambaye bado yuko hai,
But their power is still there.
lakini nguvu za hayo maneno bado ipo.
Because Proverbs 18 verse 20 and 21
Kwa sababu Mithali 18:20 hadi 21
reveals that our destiny is always impacted by the words that have been spoken.
inaonyesha ya kwamba hatima yetu inaletwa kwa sababu ya maneno yaliyonenwa.
A man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his lips shall he be filled.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Verses 21 says, death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
You see, there are words that were spoken
Unaona, kuna maneno yaliyonenwa
that can hurt your life.
ambayo yanaweza kuumiza maisha yako.
A few years ago, I prayed for a certain lady.
Miaka iliyopita niliyomwombea dada fulani.
She was tied to a certain city in this nation.
Alikuwa amefungwa katika mji fulani katika hii nchi.
She had been told by a certain man of God who was doing crusades to stop going to her church and come and sing in the crusade meetings.
Alikuwa ameambiwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaishi katika hiyo mji aache kuimba katika crusade, aje aimbe katika mikutano yake.
This guy had split from that church.
Huyu alikuwa ametoka kutoka kwa lile kanisa, huyu mtumishi wa Mungu,
And had taken a group from that church.
na alikuwa amebeba kikundi fulani kutoka kwa kanisa alilotoka.
This lady was in the praise team.
Huyu dada alikuwa katika kikundi cha sifa na ibada.
So the lady decided to remain in that original church.
Huyu dada akaamua, mimi sihami kutoka kwa hili kanisa, nitakaa hapa.
But the man continued insisting, you must come.
Lakini huyo mtumishi mwingine akamwambia, mimi nilihama, lazima unifuate.
When she did not join,
Alipokataa kumfuata, huyo mtumishi akasema,
that man said, you will never leave this town.
hautawahi kuondoka kutoka kwa huu mji.
And up until 2023,
Na mpaka mwaka wa 2023,
that's when I met this lady.
hapa ndipo nilipokutana na huyu dada.
And actually, I was going for my visa.
Mimi nilikuwa naenda kuchukua visa yangu, na tulikuwa pamoja.
And we were together. When we got to the border,
Wakati tulipofika katika boda,
she was returned from the border.
akarejeshwa kutoka pale boda.
She had the old generation passports.
Alikuwa na ile pasipoti ya kale.
So we organized how she can go get the new one.
Tukafanya mipango aende achukue ile mpya.
When the camera was taking her image,
Wakati kamera ilipokuwa inampiga picha, kamera haingetoa picha yake.
it would not show. They tried again and again,
Wakajaribu tena na tena, na hakuna kitu kilikuwa kinatendeka.
and nothing was happening. If they take a different person,
Wakichukua mtu mwingine tofauti, ile picha inaonesha ya mtu tofauti.
the image shows. When they take her image,
Wanapompiga yeye picha, hakuna kitu kinaonesha.
nothing. By then, I had already arrived, gotten my visa.
Mimi nimefika, nimepata visa yangu.
She called and said, Apostle, the machine cannot record my image.
Akanipigia, akaniambia, mtume, mashine imekataa kunichukua picha.
And I remember we prayed.
Na nakumbuka tuliomba, tukaomba,
We prayed. And I said, no, go. Tell them to do it again.
na nikawaambia sasa enda waambie wakupige picha tena.
This time round, her image was captured.
Wakati huu picha yake ikachukuliwa. Amen.
I don't know what words you are dealing with in your life.
Sijui ni maneno gani unayokumbana nayo katika maisha yako.
Life is spiritual.
Maisha ni ya kiroho.
I know some of us, we take things very casually.
Unajua wengine wetu tunachukua tu maisha hivi hivi.
Things are very serious when spoken.
Mambo ni ya muhimu sana yanaponenwa.
Could it be you've been struggling because somebody said, you will one day look for me?
Unaweza kuwa unang'ang'ana kwa sababu mtu alisema wewe utanitafuta.
And you just shrugged your shoulders and did nothing about it.
Na wewe tu ukaona ni kitu tu na haukufanya chochote.
Is there anybody who has said something contrary to you?
Je, kuna mtu ambaye amesema kitu kinyume na wewe?
Did somebody release words of death in your life?
Je, kuna mtu aliachilia maneno ya kifo juu ya maisha yako?
Today, by the Spirit of God,
Leo kupitia kwa Roho wa Mungu,
I stand on this altar.
ninasimama katika haya madhabahu.
Any words of the dead or living
Neno ya yaliye hai ama amekufa
that are fighting your triumph
ambayo yanapigana na ushindi wako
from whatever corner of this nation,
kutokana na kona yote ya hii nchi,
I condemn those words and I renounce them in the name of Jesus.
ninayashurutisha na ninayakataa katika jina la Yesu.
I decree those words, they are declared null.
Ninatangaza hayo maneno yametokomea,
They are void over your life.
hayatatendeka juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And I come to you as a man of God.
Na ninakuja kwako kama mtumishi wa Mungu.
It is written, I shall decree a thing and it shall be established.
Imeandikwa, nitatangaza jambo na litatimizwa.
I therefore decree, you are going far.
Kwa hivyo sasa natangaza, wewe unasonga mbele, unaenda juu,
You are going higher. Your life is better.
maisha yako ni bora
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Every poverty, any financial curse
Kila ufukara, kila laana ya kifedha ambayo imeachiliwa juu yako kwa yeyote katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu
that has been released over you by anyone in the name of Jesus, today in the name of Jesus, deleted in the name of Jesus.
imetokomea katika jina la Yesu.
Will you just take a minute and pray for yourself?
Chukua dakika moja na ujiombee.
Renounce any negative word that has been spoken contrary to you.
Kataa kila neno ovu ambalo limenenwa kinyume nawe.
Go ahead, just pray for yourself.
Songa mbele, jiombee.
Pray for yourself. Any negative word that has been spoken against you, renounced by the blood of Jesus.
Kila neno lolote ambalo limenenwa kinyume nawe likatae katika jina la Yesu.
Delete in the name of Jesus.
Likatae katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh God, every negative word spoken against Turning Point Church,
Ewe Mungu, kila neno la kinyume ambalo limenenwa kinyume na Turning Point litokomee sasa.
evaporate now. Evaporate now.
Tokomea sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any negative word spoken against every woman,
Kila neno la kinyume, kila neno juu ya kila dada, limenenwa juu ya kila mume ambaye ananisikiza, ninakataa hayo maneno.
spoken against every man, under the sound of my voice, I renounce those words. Holy Spirit, raise a standard against that flood.
Roho Mtakatifu, inua kiwango juu ya hiyo gharika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out from that atmosphere.
Toka kutokana na hiyo hali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come out from that cloud.
Toka kutokana na hilo wingu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare you blessed.
Ninakutangaza umebarikiwa, ninakutangaza umenawiri.
I declare you prospered. You will marry when you want to marry.
Utaoa unapotaka kuoa ama kuolewa.
You will have sons and daughters when you need them.
Utakuwa na watoto unapowahitaji.
You will have your own money.
Utakuwa na pesa zako.
You will have your own houses.
Utakuwa na nyumba zako katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You will drive your own car.
Utaendesha gari lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You will live long.
Utaishi maisha marefu, hautakufa kabla wakati wako katika jina la Yesu.
You shall not die prematurely. In the name of Jesus. Your children will be honorable.
Watoto wako wataheshimiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So shall it be.
Hivyo itakuwa,
So So shall it be in Jesus' name.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Give the Lord a hand of worship and praise.
Tumpatie Bwana makofi ya sifa.
And please be seated.
Na tafadhali tuketi chini.
Number 4 way how your triumph is fought
Njia ya nne ambayo ushindi wako unapigana nao
is by what we call lawful captivity.
ni kutokana na umateka ambao ni halali.
Isaiah 49 verse 24 to 26.
Isaia 49
From verse 24 to 26.
kutokana na mstari wa 24 hadi 26.
The word of God reveals something serious there.
Neno la Mungu linasema kitu ambacho ni cha maajabu haya.
Isaiah 49 and verse 24.
Isaia 49:24.
Shall the prey be taken from the mighty, or the lawful captive delivered?
Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka wake, au mateka wa mtu katili kuokoka?
Look at that. Or the lawful captive be delivered.
Au mateka wa mtu katili kuokoka?
Verses 25 gives us the answer.
25 inatupatia jawabu.
But thus says the Lord,
Naam, Bwana asema hivi.
even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible shall be delivered. For I will contend with him that contended with thee, and I will save thy children.
Naam, Bwana asema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka wake aliye katili wataokoka. Kwa maana nitapambana na yeye abishanaye nawe, nami nitawaleta wana wako wokovu.
Verse 26 says, and I will feed them that oppress thee with their own flesh, and they shall be drunken with their own blood, as with the sweet wine, and all flesh shall know that I, the Lord, I am thy Savior and thy Redeemer, the mighty one of Jacob.
Mstari wa 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na watu wote watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo.
So this word is so, so powerful,
Kwa hivyo hili neno lina nguvu nyingi sana,
because it is speaking about people who have been captured lawfully.
kwa sababu linaongea kuhusu mateka walioshikwa kihalali.
You did something wrong,
Ulifanya kitu makosa,
so you deserve captivity.
kwa hivyo wewe hakika unahitaji kuwa katika hicho kifungo.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
You deserve the torture.
Unahitajika hakika kuwa unateseka.
You deserve the frustration.
Unahitajika kuwa unaona hayo manunguniko, kwa sababu kuna kitu ulifanya.
Because there is something you did. And the Lord is saying,
Na Mungu anasema,
shall the prey be taken from the mighty,
je, waliokatili chao kitachukuliwa?
or the lawful captive be delivered?
Ama yule ambaye amewekwa hakika katika kifungo atakombolewa?
And the Lord says, yes, even that one who's been captured lawfully,
Mungu anasema ndio, hata yule aliyefungwa kihalali atakombolewa.
he shall be delivered. That means your case your case, your case is also included.
Inamaanisha kesi yako, kesi yako, kesi yako iko hapo,
That God is committed to deliver you.
ya kwamba Mungu amejitolea kukukomboa.
Oh my God. He says, for I will contend with whatever has been contending with you.
Anasema ya kwamba nitapigana na kile ambacho kimekuwa kikipigana nawe.
So those of you who say, you know, I have been very immoral.
Unajua kuna wengi wale ambao wanasema mimi nimekuwa msherati sana.
Some of you are saying, I've been to a witch.
Nimeenda mpaka kwa warogi.
Some of you are legalizing your troubles.
Wengine wenu mnasema hakika mimi ninahitaji kuwa hapa kihalali.
Maybe some of you are saying, I have already done several abortions,
Unasema pengine mimi nimeavya ama kutoa mimba fulani.
and therefore I deserve the trouble I go through.
Kwa hivyo hakika haya ambayo ninapitia ninahitaji kuyapitia.
God is saying, even you who is a lawful captive,
Mungu anasema hata wewe ambaye ni mateka wa kihalali atakukomboa.
he shall deliver you. So every case under the sound of my voice,
Kwa hivyo kila kesi chini ya sauti inayoongea,
the Lord who contends with those who contend with us,
Mungu ambaye anang'ang'ana na wale wanaong'ang'ana nasi, wacha ajitokeze maishani mwako.
may he show up in your life. May he show up in your cases.
Wacha ajitokeze katika kesi yako.
May he show up in your life.
Wacha ajitokeze katika maisha yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So whatever bondage that you think you deserve
Kwa hivyo kifungo chochote unachoona unastahili,
by reason of your choices or your rebellion,
pengine kwa kupenda kwako ama kutotii kwako,
I invoke the mercy of God.
ninaitisha rehema ya Mungu.
I invoke the mercy of God that triumphs over judgment.
Ninaitisha rehema ya Mungu ambayo inazidi hukumu.
And I pray for you.
Na ninakuombea wewe, wacha ukombolewe, wacha ukombolewe, wacha ukombolewe, wacha ukombolewe katika jina la Yesu.
May you be delivered. May you be delivered. May you be delivered. May you be delivered. In the name of Jesus. Are you receiving this word?
Je, unapokea haya maneno?
The lawful captives,
Mateka wa kihalali
they will also be delivered.
pia watakombolewa.
That includes you.
Pia wewe uko hapo ndani, inakuhusisha wewe pia.
That includes you. Hallelujah.
Hallelujah.
That means history can be turned into your glory.
Ya kwamba historia inaweza kugeuzwa iwe kwa utukufu wako sasa wewe.
There are people, they are suffering purely because of history.
Kuna watu ambao wanateseka tu kwa sababu ya historia yao.
You did something 20 years ago.
Ulifanya kitu miaka 20 iliyopita,
Something happened in your family and you made a crazy decision.
kitu kilitendeka na ukafanya uamuzi mbaya
And you are suffering today.
na unateseka leo.
The Lord is speaking to every one of you.
Bwana ananenea kila mmoja wetu na anasema
And he is saying, although you deserve captivity,
hata kama unastahili hicho kifungo, ukinitazama atakuweka huru.
if you look upon me, he will set you free. Are you ready to be set free?
Je, uko tayari kuwekwa huru?
Are you ready to be set free?
Je, uko tayari kuwekwa huru?
Say, in the name of Jesus, every lawful captivity
Sema katika jina la Yesu, kila kifungo cha halali katika maisha yangu leo, kupitia kwa hili neno, niko huru, nimewekwa huru katika jina la Yesu.
in my life today, by this word, I am free. I'm set free in the name of Jesus. Pray that prayer 1 minute.
Omba hilo ombi dakika moja,
Pray yourself out of that captivity
jiombee kutokana na hilo kifungo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I am getting out of that captivity by the mercy of God.
Ninatoka kutokana na kile kifungo kupitia kwa neema ya Mungu.
My history will not ruin my story.
Historia yangu haitaharibu historia yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may my history be turned into my glory.
Acha historia yangu igeuzwe iwe katika kwa utukufu wangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So shall it be in Jesus' name.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Give the Lord a hand of praise and please be seated.
Hallelujah. Na tafadhali tuketi.
Number 5.
Ya tano,
This is another way your triumph could be fought.
hii ni njia nyingine ambayo ushindi wako utapigana nao.
This is what I call inherited sieges.
Hili ni lile ambalo ninasema mambo ya ambayo umerithi
Or you can call inherited yokes.
ama vifungo ambavyo umerithi.
You didn't do anything.
Haukufanya chochote,
They followed you because of your blood.
walikufuata kwa sababu ya damu yako.
You did nothing.
Haukufanya chochote.
There was absolutely nothing wrong with Ishmael.
Hakukuwa na jambo lolote mbaya na Ishmaeli.
The only problem is the womb.
he came out from.
Shida tu ilikuwa tumbo la uzazi ambalo Ishmaeli alitoka.
As a result, he was told you will live like a wild donkey.
Na kwa sababu hayo akaambiwa utaishi kama mwanapunda wa msitu.
Because of coming from a wrong womb,
Kwa sababu ya kutokana na tumbo la uzazi ambalo halikufaa,
he was told he will depend on the sword.
akaambiwa ataishi milele kwa njia ya mkuki.
Some of you, you are purely suffering because of the womb that gave birth to you.
Wengine mnateseka kwa sababu ya tumbo la uzazi lililokuzaa
Or the father who gave birth to you.
ama baba aliyekuzaa.
You are suffering because of either the mother or the father.
Unateseka aidha kwa sababu ya baba ama mama.
In Ezekiel 16,
Katika Ezekieli 16 kuanzia mstari wa 44, dada anaolewa, alafu anamzaa mtoto, akakuwa na ndoa nzuri sana.
from verse 44, a lady gets married, then gives birth, had a very happy marriage. Then suddenly, she begins to hate the husband.
Mara ghafla akaanza kumdharau mumewe, akaanza kudharau watoto wake.
She begins to hate the children. Then somebody reveals to her,
Alafu mtu anamfunulia,
it's not your husband who is the problem.
je, sio mume wako aliye shida?
Where you came from,
Ulipotoka
happy marriage is forbidden.
hauhitaji kukufurahia ndoa.
He is told, you know, your father was an Amorite. Your mother was a Hittite.
Babako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhiti.
That combination
Hiyo yani kuchanganya kule, hauwezi kuwa na ndoa ambayo ina furaha.
cannot allow a happy marriage. They are inheritage yokes.
Kuna nira ambazo ni za kurithi.
This goes to people who are so traditional.
Hii inaenda kwa watu ambao ni wa kitamaduni sana.
Because if you want to escape inherited sieges,
Kwa sababu kama unataka kutoroka hizo nira ambazo umerithi,
you need to denounce your genealogy.
unahitaji kukana uzao wako.
And you know, we are born again.
Unajua tumezaliwa tena.
So you got to use the second one.
Kwa hivyo unahitaji kutumia uzao wa pili, usahau uzao wa kwanza.
Forget the first one. So I was born of a man called Njoroge,
Mtume alizaliwa na baba yake
who was a drunkard.
ambaye alikuwa mlevi.
And I was born of a mother who was a farmer and a very poor person.
Na nilizaliwa pia na mama ambaye alikuwa mkulima na aliyekuwa maskini sana.
Life was so difficult for them.
Maisha yalikuwa magumu sana kwao.
Poverty was a part of our life.
Ufukara ulikuwa sehemu ya maisha yetu.
It was normal to wear a shirt whose color you would not tell which one.
Ilikuwa kitu cha kawaida kuvaa kinyasa ambacho haukujua rangi yake,
Because it has so many patches, you don't know exactly which one.
kwa sababu iko na viraka vingi, haujui rangi ya hicho kinyasa ni gani.
And as I grew up,
Na nilipokuwa ninakuwa mkubwa
and I heard that you can be born again,
na nikasikia unaweza kuzaliwa tena,
I started imagining, if I'm getting born again,
nikaanza kuwaza kama nitazaliwa tena,
doesn't that mean I have another family?
basi si ni kusema niko na familia ingine.
I was so ashamed of the family that I was born into
Nilikuwa nimeaibikia sana familia ambayo nilizaliwa ndani yake,
that I literally donated myself to this second family.
ya kwamba nikajitoa mhanga, nikajipeana mwenyewe kwa hii familia ya pili.
That was how serious I was.
Hivyo ndivyo nilivyomaanisha,
And I started making a prayer.
na nikaanza kufanya ombi.
Any agreement, any covenant with the Njoroges,
Kila agano ama makubaliano yote na familia ya Njoroge, mimi simo hapo ndani.
it does not include me. What stops that family
Kile ambacho kinasitisha hiyo familia hakiwezi kunizuia, kwa sababu mimi sio wao.
cannot stop me, because I don't belong to them. I came from them, but I don't belong to them.
Nilitoka kutoka kwao, lakini mimi sio wao.
I have been born of the Spirit and the blood of Jesus.
Nimezaliwa na Roho na damu ya Yesu.
I'm now a new creature.
Mimi ni kiumbe kipya,
And Jesus is our firstborn brother.
na Yesu ndiye mzaliwa wetu wa kwanza,
And I become a co-heir with Christ.
na nimefanyika mrithi pamoja na Kristo.
Brethren, That is when I changed.
Wapendwa, hapo ndipo nilipobadilika.
The pride in my family does not show up in my life.
Ile haiba ama kujisikia kwa familia yangu hakuko katika maisha yangu.
The immorality in our family does not show up in my life.
Ule ushiriki katika hiyo familia hauko katika maisha yangu.
The drinking in our family I've never tasted.
Kunywa pombe mimi mwenyewe sijawahi kunywa.
The witchcraft in our family,
Urogi katika familia yetu
never thought of ever visiting a witch.
Sijawahi fikiria kumtembelea mrogi.
The fighting and all those negative things
Kupigana na mambo haya yote mabaya na kutosikizana,
and conflicts, it has nothing to do with me.
mimi sio sehemu yangu.
I became the odd one out in the family
Mimi nikakuwa ambaye nimetengwa sana katika hiyo familia, kwa sababu niko katika familia nyingine, niko katika familia nyingine.
because I'm in another family. I'm in another family. Oh, I am calling every one of you
Ninaita kila mmoja wetu
who is tied to your family, your biological family.
ambaye amefungwa na familia yako, familia uliozaliwa.
They die early, so you are expecting to die early.
Wanakufa mapema, wewe unaona utakufa mapema.
They don't keep a marriage, so you don't expect to keep one.
Hawakai katika ndoa, wewe hautakaa katika ndoa.
They are poor, so you embrace poverty.
Wao ni maskini, kwa hivyo wewe unasema hata mimi nitakuwa maskini.
They don't love each other, so you continue hating everybody.
Hawapendani na wewe basi haupendi.
I am inviting you today.
Ninakualika leo.
Oh, wengine wenu mnakumbuka wakati wa mijadala ambapo tulikuwa tunasema sasa tunakuomba uje unyo uvuke upande wa upinzani uingie upande wa kupropose. I'm inviting you, change sides today.
Nakualika uvuke katika upande mwingine leo.
Change your sides today.
Geuka uje upande mwingine leo.
Any one of you who wants to change sides today,
Yeyote ambaye anataka kuvuka upande mwingine,
I'm telling you, my breakthrough began that time.
nilikuambia upenyo wangu ulianza hapo.
And at the time I was praying that prayer, I was still born again.
Na wakati nilipoomba hilo ombi nilikuwa nimezaliwa tena, lakini nilikuwa fukara sana.
But very poor. I was doing vibarua in people's shamba.
Nilikuwa nafanya vibarua katika shamba za watu.
My young daughter Rosita, at that moment, she was almost going crazy.
Binti yangu mdogo Rosita aliyekuwa mdogo wakati huo karibu akuwe kichaa.
She was seeing reptiles of all kinds.
Alikuwa anaona vijoka na vitu vibaya vibaya.
She would hold her finger like this and say, this is a frog. And she would nearly tear her finger out.
Angeshika kidole chake karibu akikate.
And that is why I decided, whatever is associated with my biological family
Na hapo ndipo nilipoamua chochote ambacho kinahusiana na familia niliyozaliwa
is cancelled in my life.
kimetolewa hatima katika maisha yangu.
I am praying for everyone who is transferring today.
Ninaombea yeyote ambaye anavuka.
As you transfer, every weight in your life, every disease in your life,
Unapovuka, kila mzigo katika maisha yako, kila magonjwa katika maisha yako,
whether it is hidden in the name that they gave you,
iwe imefichwa katika jina walilokupa, wacha ianguke katika jina la Yesu.
may it drop in the name of Jesus. May it drop in the name of Jesus.
Wacha ianguke katika jina la Yesu.
As you join the Lion of the tribe of Judah,
Unapokutana na simba wa kabila la Yuda,
may the blessings of Judah follow your life.
wacha baraka za Yuda zifuate maisha yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. That is how I was able to overcome every manner of things that were associated with my family.
Hivyo ndivyo niliweza kushinda mambo mabaya yaliyohusiana na familia yangu.
I just decided to be on the Lord's side.
Mimi niliamua kuwa katika upande wa Bwana.
So I transfer your destiny
Kwa hivyo natoa hatima yako
from the altars of the area you came from.
kutokana na madhabahu ya kule ulikotoka.
I transfer your destiny
Ninatoa hatima yako
from the curses that follow your tribe.
kutokana na laana zinazofuata kabila lenu.
In the name of Jesus, I transfer you from every evil connection
Katika jina la Yesu ninakutoa wewe kutokana na kushikamana kokote kwa uovu na pahali ambapo ulizaliwa.
with the territory where you are born. In the name of Jesus, I register you.
Katika jina la Yesu ninakuandikisha, Ninakuandikisha katika upande unaoshinda.
I You on the winning side. I register you on the side of winners.
Ninakuandikisha katika upande wanaoshinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May your story begin to change now.
Wacha hadithi yako ianze kubadilika sasa katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Hallelujah.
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 The brethren we went with in Tanzania a few months ago,
Ndugu ambao tulienda nao Tanzania miezi michache iliyopita,
I showed them one lady who came to me 2007.
niliwaonesha dada moja aliyekuja kwangu 2007.
There was a curse of death that would come in their family every July.
Kulikuwa na laana ya kifo ambayo ilikuwa inakuja katika mwezi wa 7 katika familia yao.
It started with the father, died in July.
Ilianza na baba, akafa mwezi wa 7.
The next July, the mother.
Hiyo Julai ingine mamake akafa.
The next July, the firstborn.
Huo mwaka mwingine Julai wa kwanza mzaliwa.
They went on like that, like that. There were 6 of them in the family,
Walikuwa 6 katika familia.
including the father, 8, and the mother.
Wakiwa pamoja na baba walikuwa 8.
So she was the number, she was the second last.
Yeye alikuwa wa pili kutoka pale mwisho.
All the rest died
Wengine wote wakafa mwezi wa 7.
on a July. So she came to me in the month of May.
Akaja kwangu katika mwezi wa 5.
After listening to me preaching on radio,
Akanisikiza nikihubiri katika redio.
she came crying.
Akaja akilia.
She said, "Man of God, I have only a month to be alive."
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, niko tu na mwezi mmoja niishi.
Then she told me how the rest have died.
Akaniambia vile wengine wamekufa.
And I asked, "Are you born again?"
Nikamuuliza, je, umezaliwa tena?
She said, "No."
Akasema hapana.
I told her, "Let's begin there."
Nikasema wacha tuanze hapo.
She got saved.
Akaokoka.
And I prayed with her.
Na nikamwombea.
I prayed that that curse stops there.
Nikaomba hiyo laana isimame hapo.
It will not cross over.
Haitavuka.
Up to today, it has not crossed over.
Mpaka leo haijavuka.
That lady is a leader in the church today.
Huyo dada ni kiongozi katika kanisa leo.
I want to pray one more time for you.
Nataka kuomba mara nyingine moja kwako.
Anything that is torturing you from where you came from,
Chochote ambacho kinakusumbua ama kinakupatia mng'ang'ano kutokana,
I erect a wall of fire around you.
ninaweka ukingo wa moto kati yako.
I separate you.
Ninakuweka kando.
I distinguish you in the name of Jesus.
Ninakutenga katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So brethren, inherited yokes are no longer active in your life.
Kwa hivyo wapendwa, nira za kurithiwa hazifanyi kazi tena maishani mwako.
At your own time, you can pray for these things one point after another.
Wakati wako mwenyewe ombea, rejelea haya mambo tena pointi moja hadi nyingine.
Pray until you are so convinced
Omba mpaka uwe na hakikisho
that your triumph cannot be stopped by anyone.
ya kwamba ushindi wako hauwezi kuzuiliwa na yeyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So shall it be.
Itakuwa hivyo.
Number six.
Ya sita,
Number six, your triumph can be fought by what we call territorial battles.
ushindi wako unaweza piganwa nawe kutokana na vita vya sehemu unayoishi.
Vya maeneo.
Vita vya maeneo.
Territorial battles.
Vita vya maeneo.
In Jeremiah 16, from verse 1 to verses 4,
Yeremia 16 kuanzia 1 hadi 4.
Jeremiah had fallen in love with a certain lady.
Yeremia alikuwa amempenda binti fulani.
Listen to what the Lord told Jeremiah.
Hebu sikia Yeremia alivyomwambia.
The word of the Lord came also unto me, saying,
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
let's go on verse 2. Thou shalt not take thee a wife, neither shalt thou have sons or daughters in this place.
wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa.
This place.
Mahali hapa.
Go on, verse 3.
For thus says the Lord concerning the sons and concerning the daughters that are born in this place, and concerning their mothers that bear them, and concerning their fathers that begot them in this land.
Maana Bwana asema hivi kuhusu habari za wana na kuhusu habari za binti wazaliwao mahali hapa, na kuhusu habari za mama zao waliowazaa, na kuhusu habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii.
What will happen? Verses 4.
Kutatendeka nini?
Verse 4. They shall die of grievous deaths.
Watakufa kwa maradhi mabaya,
They shall not be lamented,
hawataliliwa
neither shall they be buried,
wala hawatazikwa.
but they shall be as dung upon the face of the earth.
Watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi,
And they shall be consumed by the sword
nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa,
and by famine, and their carcasses shall be meat for the fowls of heaven
na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege
and for the beasts of the earth.
na cha wanyama wa nchi.
Imagine that.
Hebu waza hayo.
Jeremiah is being told,
Jeremiah anaambiwa
you are loving a lady,
unampenda binti,
but there is something in this territory.
lakini kuna nchi kitu katika hili eneo.
If you marry this lady,
Ukimuoa huyu binti,
the sons and daughters you're going to get
watoto ambao mutapata katika hii nchi
in this place, they will die grievous deaths.
watakufa vifo vibaya,
You will not be lamented.
Hawataliliwa,
You become like dung.
watakuwa kama samadi.
Can you imagine?
Hebu waza hayo mambo ya kieneo.
Territorial things. Some of you know what I'm talking about.
Wengine wenu mnajua ninayoyanena.
Some of you have been to my home place, Gatundu.
Wengine mmekuwa nyumbani pale Gatundu.
That the name of my village
Jina la eneo ama kijiji chetu
means retardation.
inamaanisha kutoendelea, kusimikwa, kuwekwa chini,
Kudumaza.
kudumaza.
Like, hey, my God, how do I tell you this? Nobody in that area
Hakuna mtu katika hilo eneo
who prospers in that area.
ambaye hunawiri akiwa katika hilo eneo.
Anybody who prospers
Yeyote ambaye atanawiri
must relocate first.
lazima ahame kwanza,
Then you will succeed.
alafu utanawiri,
Then you can go there and build a house.
alafu utaenda pale ujenge nyumba.
No one, not one.
Hakuna hata mmoja.
There is a territorial battle
Kuna vita vya kimaeneo
that does not allow, if you reside there,
ambavyo haviruhusu kama unaishi pale ili uweze kunawiri.
for you to prosper. And where have you come from?
Je, umetoka wapi?
What is your area?
Je, eneo lako ni gani?
Does it support people?
Je, eneo hilo linashikilia watu vizuri,
Or is an area that eats its inhabitants?
ama ni eneo ambalo linakula wakazi wake?
Have you tried to ask yourself,
Je, umejaribu kujiuliza?
could you be suffering a territorial battle?
Je, umekuwa ukipigana vita vya kimaeneo?
This is where I need you to know
Hapa ndipo nataka ujue
it is possible to be delivered from territorial battles.
inawezekana kukombolewa kutokana na vita vya kimaeneo.
Naomi relocated,
Naomi alihama akaenda pahali pasipofaa, akapoteza mumewe na pia akazika wa vijana wake wawili kwa sababu ya kuwa pahali pasipofaa.
went to the wrong place. She lost her husband and buried her two sons for being in the wrong place. God is very geographical.
Mungu ni mtu wa maeneo.
He minds where you are.
Mungu anaangalia eneo ambalo unaishi.
He told her, Abraham, relocate.
Alimwambia Abrahamu, hama, alafu nitakufanya uwe mkuu.
Then I'll make you great. Why would the God of all the earth demand relocation?
Kwa nini Mungu ambaye ana dunia yote aseme uhame?
He could have made him great there.
Angemfanya awe mkuu pale, lakini alimwambia hama.
But he told him relocate. He knew their territorial battles.
Alijua kuna vita vya kimaeneo.
You know the story in The book of Mark chapter 8,
Unajua hadithi katika kitabu cha Marko 8 kuanzia mstari wa 22.
from verse 22. The blind man came to Jesus
Yule ambaye alikuwa kipofu akaja kwa Yesu
and he told Jesus that he needed to see.
na akamwambia Yesu alitaka kuona,
And Jesus took him out of the city.
na Yesu akamtoa nje ya mji.
Can you imagine somebody comes here, has a prayer request, then I put him in my car and I go to Gilgil to pray for him there.
Hebu waza mtu aje hapa maombi, mtume amweke kwa gari, ampeleke Gilgil amfanyie maombi huko.
That's what Jesus did.
Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya,
Because he prayed for him the first time.
kwa sababu alimwombea mara ya kwanza, akasema naona watu lakini naona ni kama miti.
And he was saying, I'm seeing men like trees. He prayed for him again.
Akamwombea tena, akaona kabisa.
He saw clearly. Then he told him, don't go back to that town.
Alafu akamwambia usirudi huo mji, shida yako iko katika huo mji.
Your problem is in that town. Some of you, you know what I'm talking about.
Wengine wenu mnajua kile ambacho ninaongea.
Your problems are in the area you are living.
Shida ziko katika pahali unapoishi.
That is why you should not live anywhere.
Ndiposa hauhitaji tuishi pahali popote.
Just like a seed, it doesn't grow anywhere.
Kama mbegu haikui pahali popote.
There are seeds that can grow in the wilderness,
Kuna mbegu ambazo zinakuwa katika msitu
and there are seeds that can grow in rainy places.
na kuna mbegu ambazo zinakuwa pahali penye mvua.
Identify where you will be the best.
Hebu tambua pahali ambapo utanawiri vizuri.
In the book of Job 5 verse 23.
Katika kitabu cha Ayubu 5:23.
Job 5 verse 23, let me show you this.
Ayubu 5:23, acha nikuonyeshe ninapofanya hili ombi kwa maeneo.
As I make this prayer for territories. Job 5 verse 23.
Ayubu 5:23.
For thou shalt be in league with the stones of the field, and the beasts of the field shall be at peace with thee.
Kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako.
I caught this revelation from Pastor Grace of the Blessed Memory.
Nilipata huu ufunuo kutokana na Pastor Grace,
That there is a league that you can form with a territory so that that territory becomes at peace with you.
ya kwamba kuna mapatano ambayo unaweza kufanya na eneo fulani, hilo eneo likutii.
I pray for every territory that is fighting, that is resisting your vision.
Ninaombea kila eneo ambalo linapigana na kukatana na maono yako
From this esteemed altar, I pray for you.
kutokana na madhabahu yaliyoinuliwa na kuombea, na nakuombea katika jina la Yesu.
And I pray in the name of Jesus. May that territory begin to support you.
Wacha hilo eneo lianze kukushika mkono.
May that territory begin to support you.
Wacha hilo eneo lianze kukupendelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May that territory begin to support you. In the name of Jesus.
Wacha hilo eneo lianze kukupendelea katika jina la Yesu.
May this territory no longer reject you.
Wacha hilo eneo lisikukatae katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I have seen these things happening so many times.
Nimeona haya mambo yakitendeka mara nyingi,
And I know if you dare believe what I'm praying for you today,
na ninajua ukiamini ninachokuombea leo
you will suddenly notice momentum in your life.
utaona mambo yakianza kuendelea katika maisha yako.
You will suddenly discover things are happening in your life.
Utatambua mambo yanatendeka katika maisha yako.
One more time I pray for you.
Mara nyingine moja na kuombea
Every territory that is fighting your life,
kila eneo linalopigana na maisha yako,
every territory against your triumph,
kila eneo linalopigana na ushindi wako, sikia neno la Bwana.
hear the word of the Lord. Be at peace.
Kuwa katika amani, kuwa katika amani, kuwa upendelee, upendelee huyu mtu katika jina la Yesu.
Be at peace. Be supportive to this individual in the name of Jesus. So shall it be.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Give the Lord a mighty shout of praise.
Tumpatie Bwana sifa na shangwe.
Number seven.
Ya saba,
Number seven way that your triumph can be fought
njia ya saba ambayo ushindi wako utapiganwa nao
is through evil association.
ni kupitia na urafiki ama mahusiano maovu.
Mahusiano.
There are people whose trouble began when they married.
Kuna watu shida zilianza walipooa ama kuolewa.
Your association has invited evil.
Mahusiano yako yamekuletea maovu.
There are people whose trouble began after they joined a certain ministry.
Kuna watu shida zilianza walipoingia katika huduma fulani.
There are some people whose progress stopped after they befriended somebody.
Kuna watu maendeleo yalisimama wakati walipokuwa urafiki na mtu fulani.
There's a story in 2 Chronicles chapter 20,
Mambo ya Nyakati 2 mstari 20,
verse 35 to 37,
mstari wa 35 hadi 37, kuhusu Yehoshafati.
about Jehoshaphat. Most of us know Jehoshaphat,
Wengi wetu tunamjua Yehoshafati,
the king who went to battle with a praise team.
mfalme ambaye alienda vita na kikundi cha sifa,
He entered into a partnership.
akaingia katika mahusiano.
I say 2 Chronicles chapter 20,
Nasema Mambo ya Nyakati 2 kuanzia 35 hadi 37.
from verse 35 to verse 37. Now, there's a story. He entered into partnership
Akaingia katika mahusiano
with another king,
na mfalme fulani Ahazia,
Ahaziah. And they decided to begin a company,
na wakaamua kuanza kikundi
shipbuilding company.
cha kutengeneza meli.
Verse 36.
Mstari wa 36,
The Bible says, and he joined himself with him to make ships to go to Dodava of Mareshah. And he joined himself with him to make ships to go to Tarshish, and they made the ships in Ezion Geber.
akapatana naye wakazitengeneza merikebu za kwenda Tarshishi, wakazifanya merikebu zile huko Esioni Geberi.
So you see, they have entered into a partnership. They want to be doing manufacturing.
Wameingia katika mkakati na kukubaliana, wanataka kuanza kutengeneza, na kila kitu kilikuwa sawa,
And everything was very okay. From drafting the contract, the agreements,
kutokana kuandikiana yale maagano, kutafuta zile rasilimali, kupata watakaofanya kazi, kufanya vile watakavyojiandikisha, na hata wakaanza kuuza vitu.
the sourcing of the materials, getting the labor, making their own brand, and even doing marketing. Everything was very okay until verse 37.
Kila kitu kilikuwa sawa mpaka 37.
Verse 37 says, then Eliezer, the son of Dodava of Mareshah, prophesied against Jehoshaphat, saying, because thou hast joined thyself with Ahaziah, the Lord has broken thy works.
37 yasema,
And the ships were broken, that they were not able to go to Tarshish.
ndipo Eliezeri mwana wa Dodavavu wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia, Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshishi.
Look at that.
Hebu tazama.
God is saying that there was no problem with procuring.
Yaani Mungu anasema hakukuwa na shida na kuvinunua,
Even the manufacturing was okay.
hata kule kuzitengeneza kulikuwa sawa.
All the labor, whatever standard were met.
Kila kitu kilichohitajika kufanyika kilikuwa kimefanyika sambamba.
Even the Kenya Bureau of Standards certified it was okay.
Hata wale Kenya Bureau of Standards wakasema hivi viwango viko sawa.
But there was a problem with the partner.
Lakini kulikuwa na shida na ule uhusiano.
And for that association,
Na kwa sababu ya ule uhusiano,
on their way to be delivered
wakienda kupelekewa, wakipelekewa wanunuzi, vikavunjika.
to the buyers, they were broken by association.
Vikavunjika kutokana na uhusiano.
I pray that you will not suffer the consequences of evil association
Ninaomba ya kwamba hautateseka kutokana na mahusiano mabaya.
before you suffer anymore.
Kabla hujateseka tena,
May that association die
wacha ule uhusiano ufe.
before you lose any more.
Kabla hujapoteza kingine tena,
May that association suddenly come to an end
wacha ule uhusiano ufike mwisho katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Now, if you go back To about 2 chapters behind, you will see Jehoshaphat.
Ukirudi,
I think Jehoshaphat, sir, had a problem choosing friends.
Yehoshafati nafikiri alikuwa na shida kuchagua marafiki,
Because again, he had another friend.
kwa sababu tena alikuwa na rafiki mwingine tena.
And this time round, the friend tells him, you know, my battles are your battles.
Na wakati huu huyu rafiki anamwambia vita vyangu ni vyako.
And he says, yes, sir, yes, sir.
Anasema kabisa.
So he said, okay, wear my dress
Akasema basi livaa nguo yangu na wacha twende tupigane.
and let's go and fight. Because he was making wrong choices of friends.
Kwa sababu alikuwa anafanya maamuzi mabaya ya marafiki.
The arrows that, the javelins and the arrows that were meant for Ahab, they became his arrows.
Mikuki ambayo Ahabu alikuwa apigwe nayo alipigwa yeye Yehoshafati.
Some of you are suffering arrows because of the associations you formed.
Wengine wenu mnapigwa mikuki kwa sababu ya mahusiano mlio nayo.
The arrow that was looking for Ahab suddenly is looking for you.
Mkuki ambao ulikuwa unamtafuta Ahabu, mara hiyo unakutafuta wewe.
Say, in the name of Jesus, evil association,
Sema katika jina la Yesu, mahusiano ya kishetani ninajitoa.
I disassociate. Every friend meant to bring evil, lose appetite from being my friends.
Kila rafiki ambaye analeta uovu niachilie katika jina la Yesu.
Can you imagine? Jehoshaphat nearly died.
Yehoshafati karibu afe.
He was so tight with Ahab.
Yaani alikuwa amempenda Ahabu sana.
You know, some of you are so tight with the wrong people.
Yaani wengine wenu mnashikana na watu wabaya.
You are so tight, you can even share dress.
Yaani wewe mmependana mpaka mnavaliana nguo.
As if you have never read the Bible.
Ni kama haujawahi kusoma Biblia
That the dress that Jesus wore had power.
ya kwamba nguvu Yesu yani vazi la Yesu,
Every dress belonging to another person, it has the powers of that person.
kila nguo ya mtu fulani iko na nguvu za huyo mtu.
I once gave Pastor Jane some clothes, and she gave them to somebody who was meant to be given out as a ritual.
Kuna mtu ambaye nilimpatia Pastor Jane nguo, naye akampa mtu ambaye angepeanwa kwa tambiko fulani.
Satanists were looking for that person.
Watu wa shetani walikuwa wanamtafuta huyo mtu aliyepewa nguo.
But when they visited him,
Lakini walipomtembelea alikuwa anavaa nguo za mtume.
he was wearing my clothes. They told him, remove those clothes first.
Wakamwambia wewe toa hizo nguo kwanza.
Thank you. Some of you are so tight with the wrong people.
Yaani wengine mmeshikana sana na watu wabaya.
So you cannot sleep because you have wrong association.
Hauwezi kulala kwa sababu uko na mahusiano mabaya.
Your money cannot help you
Pesa zako haziwezi kukusaidia
because you have a wrong association.
kwa sababu uko na mahusiano yasiyofaa.
It was announced in the other side.
Ilitangazwa upande ule mwingine, wacha tusipigane na yeyote.
Let's not fight with anybody. Our target is Ahab.
Sisi lengo letu ni Ahab.
But Ahab's clothes were being worn by Jehoshaphat.
Lakini nguo za Ahabu zilikuwa zimevaliwa na Yehoshafati.
So Jehoshaphat was running on behalf of Ahab.
Yehoshafati alikuwa anadakadaka mikuki.
He was dodging arrows on behalf of Ahab.
Alikuwa anaepuka mikuki kwa niaba ya Ahabu.
I pray for you today.
Leo
Evil association
mahusiano maovu
that is meant to bring you pain,
ambayo yanatakana kukuletea uchungu, yafe katika jina la Yesu.
die in the name of Jesus. Die in the name of Jesus.
Yafe katika jina la Yesu.
You are so tight with some people you cannot sleep before you say good night.
Yaani umependa watu wengine sana hata huwezi kulala kabla hujawapigia simu kuambia good night.
Not knowing that good night is actually going to become a bad night
Yaani hiyo good night unayowaambia itakuwa usiku mbaya kwa sababu ya hayo mahusiano mabaya.
because of that evil association. You make us some few good steps.
Yaani unatembea mbele hatua,
Then you report to this tight person.
alafu unamwambia huyu mtu maendeleo yako.
As soon as the person says, oh, congratulations.
Huyo mtu anasema, ah, hongera.
No more good news.
Hakuna habari nzuri tena.
It has just been choked.
Imenyongwa.
There was this Kenyan, I can't remember the name of this Kenyan athlete.
Kuna huyu mkimbizi wa Kenya ambaye alikuwa anakimbia,
They were competing with Gebrselassie,
alikuwa anakimbizana na Gebrselassie, Yule ambaye ni Mwethiopia.
the Ethiopian. And they were running, running, running so much.
Na walikuwa wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia.
The Kenyan was the first.
Yule Mkenya alikuwa wa kwanza.
But just 2 meters before, this Ethiopian came to overtake.
Lakini mita 2 kabla hajafika, Gebrselassie akaja akampita.
The Kenyan could not take it.
Yule Mkenya hangeweza.
He slapped the dude.
Akamchapa Gebrselassie.
How many of you remember that?
Wangapi wanakumbuka?
He slapped him silly.
Akampiga kofi mbaya.
People have no problem if you are behind.
Watu hawana shida kama uko nyuma.
It is when you overtake that they have problem.
Ni wakati unapowapita wako na shida.
You are not listening to me.
Wewe haunisikizi.
There are people who are comfortable when you're behind them.
Kuna watu wako starehe ukiwa nyuma yao.
When you're equal to them, it's okay.
Wakati mkikaribiana ni sawa.
But when you begin to move ahead, they must slap you.
Ukianza kusonga mbele, lazima wakuchape kofi.
Today I pray for you.
Leo nakuombea
Evil association,
mahusiano maovu yafe, yafe katika jina kuu la Yesu.
die, die in Jesus' mighty name. Finally, brethren, be strong in the Lord
Mwisho ndugu, kuwa na nguvu katika Bwana na katika nguvu za uwezo wake, na baada ya kufanya yote kusimama.
and in the power of his might. And having done all, to stand. Hallelujah.
Haleluya.
So number 8, your triumph also can be fought by occasions related to death, burial, and graves.
Ya 8, ushindi wako pia unaweza kupiganwa nao na sherehe ambazo ni za kuzaliwa, za kifo ama za mazishi.
There's a reason why God said in Matthew 22 verse 32
Kuna sababu kwa nini Mungu alisema katika Mathayo 32:22
that he is the God of the living, not the dead.
ya kwamba yeye ni Mungu wa waliye hai, sio walio wafu.
He's trying to address relationship with the dead.
Anajaribu kuongea kuhusu mahusiano na waliokufa.
There are laws that govern our relationship as long as someone is alive.
Kuna sheria ambazo zinaongoza mahusiano yetu mradi uko hai.
But those laws become defunct immediately at death.
Lakini hizo sheria zinakoma wakati kifo kinapoingia.
I told you of a story of my neighbor in Tanzania.
Niliwaambia hadithi ya jirani yangu pale Tanzania.
She lost her only son
Alimpoteza mwanawe kijana peke yake akiwa na miaka 40.
at 40 years. The son was not married.
Yule kijana hakuwa ameoa.
So you can imagine the pain.
Kwa hivyo unaweza kuwaza uchungu.
The mother was really suffering.
Yule mama alikuwa anateseka kabisa.
Then one day, after 7 days burying the son,
Siku 7 baada ya kumzika yule kijana,
she decided to visit the cemetery.
akaamua kutembelea lile kaburi.
So she went and sat next to the grave.
Akaenda akakaa kando na kaburi, akaanza kulia, alafu akafa.
And she started crying. Then she died. We collected her from there,
Tulimuokota hapo akiwa amekufa.
dead. There are many problems that begin during death, burial, and the graves.
Kuna shida nyingi zinapoanza kutokana na kifo, mazishi na pia pahali ambapo mtu anazikwa.
I attended a burial somewhere not far from here.
Nilienda mazishi pahali mbali, sio mbali sana,
And you know, people were crying and crying and crying.
na watu walikuwa wanalia wanalia wanalia.
It was a grandmother that was to be buried.
Ni nyanya ambaye alikuwa azikwe.
Then there was this grandchild
Alafu kulikuwa na huyu mjukuu
who hung on the coffin.
ambaye alikwamilia lile sanduku na akasema,
And she said, "Shosho, you cannot leave me behind."
"Shosho, hauwezi kuniacha."
And then she collapsed.
Na hapo hapo akaanguka.
The ambulance had to now deal with that case.
Ambulensi lazima ingemshughulikia haraka.
And the men of God, we were being called to go help.
Watumishi wa Mungu tulikuwa tunaitwa twende tusaidie.
I said, no, me.
Nikasema sio mimi, mimi siendi.
I will not go there. She said she wants to join Shosho.
Alisema anataka kwenda na shosho.
Sitafanyishwa kazi za bure. I want you to know
Nataka ujue
there are diseases that have been transferred during those funerals.
kuna magonjwa ambayo yanahamishwa wakati wa hayo mazishi.
Appointments with your death could have been made during another person's funeral.
Miadi na kifo ya chako kingekuwa kilitengenezwa wakati wa mazishi ya mtu fulani.
That's why you must be very careful.
Ndiposa lazima umakinike sana.
Esau said,
Esau akasema,
I will wait for my father Isaac to die.
nitasubiri baba yangu Isaka afe,
Then I will kill Jacob.
alafu nitamuua Yakobo.
He was in essence saying, I am very weak right now.
Alikuwa anasema kwa maneno mengine, mimi saa hii mimi ni dhaifu,
I don't have the strength or the strategy.
sina nguvu wala mkakati,
But the death of my father
lakini kifo cha baba yangu kitanipa nguvu, kitanipa mkakati vile nitaua ndugu yangu.
will empower me. It will give me the strategy how I can kill my brother. There are things that are released only during death.
Kuna vifo ambavyo vinaachiliwa wakati wa kifo.
When Hezekiah prayed and 15 years were added,
Wakati Hezekia aliomba akaongezewa miaka 15,
this man,
huyu mtu
he invited some evil association
alikuwa na mahusiano maovu na akawaonyesha kila kitu alikuwa nacho.
and showed them everything that he had. Then the man of God told him, everything you have shown this evil association,
Alafu mtumishi wa Mungu akamwambia, chochote ambacho umeonesha mahusiano haya mabaya, mradi unapokufa
as soon as you die, they will come and take everything.
watakuja na wachukue kila kitu.
Your own children, they will become servants and eunuchs.
Watoto wako wenyewe watakuwa matowashi,
But only after you die.
ni baada ya wewe kufa.
Hezekiah did something foolish.
Hezekia akafanya jambo la upuzi sana.
He said, since it will happen after I'm dead,
Akasema kwa sababu itafanyika nitakapokufa ni sawa.
it's okay. That's how the children of Hezekiah, their end was horrible.
Hivyo ndivyo mwisho wa watoto wa Hezekia ulifanyika vibaya.
I don't know what burial you attended
Sijui ni mazishi gani ulihudhuria
that programmed anything evil against you.
ambayo yalianzisha mikakati mibaya kinyume nawe.
I pray for you today.
Ninakuombea wewe leo.
I deprogram
Ninageuza
any plan of the enemy
kila mpango wa adui
against you in the name of Jesus.
juu yako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
I pray for you today.
Ninakuombea leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you be set free.
Wacha uwekwe huru.
May you be set free from the powers of the grave, from the powers of funerals.
Wacha uwekwe huru kutokana na nguvu za kifo, kutokana na nguvu za mazishi.
May you be set free.
Wacha uwekwe huru.
May you be set free.
Wacha uwekwe huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you be set free.
Wacha uwekwe huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Please, let's stand.
Tafadhali tusimame.
Thank you, Jesus.
I see miracles
Thank you, Jesus.
and wonders in the atmosphere.
Moving in this place.
As we see, you have a battle that is stronger than yourself.
I see miracles.
I need you to come forward. I want to pray for you.
Nataka kukuombea.
You have a battle that is stronger than yourself.
Uko na vita ambavyo vimekuzidi wewe.
You don't know what to do.
Haujui utafanya nini.
There is grace to enforce your triumph today.
Kuna nguvu ya kusisitiza ushindi wako leo.
Come forward.
Njoo, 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 njoo.
Come forward.
Njoo.
I see miracles, signs and wonders in the atmosphere. God is moving in this place. He's moving in this place. I see miracles, signs and wonders in the atmosphere. God is moving in this place. He's moving in this place. I see miracles, signs and wonders in the atmosphere. God is moving in this place. He's moving in this place. He's healing. Oh yeah.
Every broken heart and mending, every broken heart is healing. Every sickness
Shall
is healed and is moving in this place.
just do your hands like this. I'm going to pour this oil on your hands.
Nitamwagilia haya mafuta katika mikono yako,
And every chain, every siege in your life
na kila kifungo na kila nira katika maisha yako
shall be consumed by the fire in this oil.
itachomwa na moto katika haya mafuta.
Father, I release your power in this oil today.
Baba, ninaachilia nguvu yako katika haya mafuta leo.
You said yokes shall be broken because of the anointing oil.
Ulisema nira zitavunjwa kwa sababu ya upako.
As this oil touches these destinies,
Wakati ya mafuta yanapoguza kila hatma,
let them be delivered.
wacha wakombolewe.
Let evil altars controlling their life be judged.
Wacha madhabahu ambaye yanatazama maisha yao yahukumiwe.
Let sicknesses disappear.
Wacha magonjwa yatokomee.
Let financial curses be destroyed.
Wacha laana za kifedha ziharibiwe.
Let limitations be lifted.
Wacha kila kiwango kiinuliwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So shall it be.
Itakuwa hivyo.
Are you ready to receive this?
Uko tayari kupokea haya?
Okay, continue singing, continue praying.
He's
You continue praying for yourself. I'm just going to anoint you.
Endelea kujiombea.
every sickness
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
and mending every broken heart,
In the name of Jesus.
Every broken heart,
Let the fire of God attend your challenges now.
delivering,
delivering,
oh yes,
Attend your challenges.
breaking chains that have us bound.
Let the fire of God attend you now.
He's here and he's moving in this place.
Attend you now. Attend you now. In the name of Jesus.
He's healing
Let the power of God. Let the power of God.
every sickness
Let the power of God. Let the power of
and mending every broken heart, delivering,
every be broken. Be broken now. In the name of Jesus. I set you.
oh yes, Lord,
I set you.
breaking chains that have us bound. He's here and he's moving in this place.
In the name of Jesus.
I see miracles,
I see miracles, signs and wonders in the atmosphere.
In the name of Jesus. Be set free. Be set
God is moving in this place.
free. In the mighty name of Jesus.
He's moving in this place.
Right now, in the name of Jesus, I release the fire of God upon your destiny.
Ninaachilia moto wa Mungu juu ya hatima yako.
I set you free.
Ninakuweka huru.
I set you free.
Ninakuweka huru.
Every bondage, I destroy it now.
Kila kifungo ninakiharibu sasa.
Every curse, I break it now.
Kila laana ninaivunja sasa.
Every limitation be lifted now.
Kila kiwango inuka sasa.
That battle, I exchange it with your victory.
Hiyo vita ninaigeuza. Ninaigeuza hiyo ushindi.
Receive your victory now.
Pokea ushindi wako sasa.
Receive your help now.
Pokea usaidizi wako sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
It is done in Jesus' mighty name.
Imetendeka. Katika jina kuu la Yesu.
Celebrate Jesus this moment
Tusherehekee Yesu asubuhi ya leo.
and take your seat. The Lord has already done it.
Amen.
The Lord has done it already. Thank you, Jesus.
Bwana ametenda tayari.
I know you will bring those testimonies.
Amen. Najua mtaleta hizo shuhuda.
You will bring testimonies of amazing revival
Utaleta shuhuda za ushindi katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. May the Lord do it for you.
Wacha Bwana akutendee.
May the Lord do it for you. May the Lord do it for you in the name of Jesus.
Wacha Bwana akutendee katika jina la Yesu.
May your life take a new turn.
Wacha maisha yako Yabadilike.
May your life take a new turn.
Wacha maisha yako yabadilike katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I release the anointing of God that breaks every yoke.
Naachilia upako wa Mungu ambao unavunja kila nira.
No yoke survives you today.
Hakuna nira ambayo inanawiri leo.
You are free to shine.
Uko tayari kung'aa, uko huru kunawiri,
You are free to prosper. You are free to achieve your vision.
uko huru kupata maono yako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Give the Lord a hand of praise.
Pigia Bwana sifa na shangwe.
Thank you. It is done in the name of Jesus.